Binadamu ndo sisi, hakuna aliyekuwa mkamilifu, au sivyo jamani? Usio hili una lile. Kwa inapotokezea amekosea mwenzio, hususan aliyekosea ni mtu ambaye jamii inamuona ni vingine, hata kama wewe humhesabu hivyo, lakini jamii inamhesabu kama huyu ni mtu mwingine. Ima jamii inamuona kama ni mtaalamu, ni shekhe mkubwa katika jamii ile, anaonekana katika mazingira kama hayo. Ikiwa tumeweza kuambiwa kiongozi anayeongoza jamii, kiongozi wa juu, tuna respect kubwa, kwa sababu kinyume chake tunasababisha mafsada yalikuwa makubwa. Awe kiongozi huyu si Muislamu au Muislamu, lakini kwa sababu jamii imemwamini, basi na yule ambaye jamii itamuona kwamba huyu ni mtu muhimu, amesoma kwa nafahamu wao, ni shekhe, basi pia namna ya kumwendea na kumkosoa kwa kile ambacho kimeonekana ni makosa, basi iwe ni tofauti unapoongea na mtu wa chini katika hali ya kawaida. Binadamu wa kawaida tu, basi utakikwa na lugha ilikuwa sio sahihi. Niambie mtu ambaye jamii inamuona ni msomi mtaalamu, hiyo sio sahihi. Leo tumekuwa sisi tuna kauli si nzuri Waislamu. Wakati mwingine mtu anasema huyu anastahiki kuambia lugha hizi, huyu anastahiki tena kuliko na hii, naweza kaambia lugha kuliko hii. Mtu akameleza mtu wasfu kwa lugha mbaya sana, akamchafua sana, akampa majina mengi mabaya mabaya, na jamii ipo pale inamsikiliza na inampongeza na kumhamasisha aseme zaidi. Sasa naomba turudi kwenye Qur'ani yetu. Hivyo kweli tuna Waislamu tunatakiwa tuwe na mazingira hayo? Si sahihi. Dini haituambii hiyo, itakuwa ni tabia ya mtu na muono wa mtu binafsi, lakini dini tukufu Uislamu haituambii hivyo. Hatusemi hajakosea yule, amekosea, lakini je, hivyo kumzungumza mbele za watu kwa maneno machafu na makali na matusi dhidi yake yeye, lengo lako wewe kwamba asifuatwe, ndo msomo ulishika, asifuatwe, hafai, anapoteza, ufuatwe wewe, lakini njia na usulubu uliotumia sio sahihi, umezidi kuharibu zaidi ile fitna ambayo unaihofia wewe unaileta. Allah anasema katika Qur'ani, Suratul Isra. Kabla ya hapo wamezungumza makafiri sana kwa namna walivyo, ubishi wao, ukaidi wao, lakini Allah akasema waqul liibadi, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema kuambia waja wangu wema. Waqul liibadi, sema kuambia waja wangu walikuwa wema, yaqulu billati hiya ahsan, waseme maneno yaliyokuwa mazuri zaidi. Ahsan ismu tafdhil. Inna shaitana yanzaghu bainahum, kwani sheitani sifa yake ni kuchochea baina yao. Unapoinuka hapa wewe ukamsema mwenzio maneno machafu na mabaya, yawezekana yule uliyomsema ni mtu ambaye mashallah mstahimilivu sana, lakini kuna watu wanaomuunga mkono, wafuasi, watasamili kama alivyosamili, inakuwa ngumu eh? Kwa shetani yanzaghu baina, shetani ataingilia kati na kuchochea kupitia maneno hayo. Sasa kwazuka fitna kubwa, vurugu kubwa ya watu kutokuheshimiana, kutokupendana, ikawa mvutano mkubwa, chuki ikaingia ndani yake, kwa sababu ndio lengo la nani? Kwa hiyo tuepukwe kauli chafu kadiri itakavyowezekana, ili kujenga ukaribu, sio kukimbiana. Inna shaitana yanzaghu bainahum, shetani kazi yake ni kuchochea baina yao. Inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, shetani kwa mwanadamu yeye ni adui kabisa aliko wazi. Kwa hivyo kauli kama hizo sio sahihi na hazifai. Aya kama hii Ibn Kathiri, miongoni mwa wanachuoni wakubwa tafsiri ya Qur'ani na anayetegemewa sana katika sunna jamaa, aya hii ameizungumza sana akihimiza Waislamu kadiri itakavyowezekana, basi tuwe na kauli nzuri baina yetu sisi, hata kama utagundua mtu ana makosa, awe mtu wa chini, kati au mtu wa juu, basi kuna lugha ya kuzungumza naye kuonyesha kwamba ile jambo linakaa vizuri. Usiingie kwa maneno yako wewe sasa, baada ya kutengeneza ukafanya nini, ukaharibu zaidi. Sasa tengeneza Ukiona huwezi kutengeneza, tafuta mtu ambaye anaweza aweze kutengeneza. Wewe huwezi, basi mtafute mwingine. Pengine wewe huna lugha nzuri ya kuzungumza, jazibu imeshakukaa, basi mtafute mtu ambaye unajua wewe ni mtulivu, ana maarifa, anaweza akatengeneza akazungumza. Na wakati mwingine kuna watu unaweza ukawafuata hata bila kusema, wafuate wenyewe uso kwa uso, wakaa mkazungumza, mtaelewana. Kuliko ukaona hakuna haja nimtafute membari moja kwa moja. Twaita radi. Radi za sasa sio radi zilizotakiwa. Usulubu unaotumia si usulubu ambao kweli dini nataka sisi tuwe hivyo. Adinu nasiha, adinu nasiha, adinu dini bwana kumtakia mafanikio. Sasa ukifanya hivyo, je, yule unayemwambia hivyo atafanikiwa au atazidi kupotea? Lengo ni kumleta kwa nani? Bashiru wala tunafiru, waiteni watu kwa Allah, msifanye nini? Msiwakimbize. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.